Joto la maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanayotarajiwa kufanyika Aprili 30, 2024 linazidi kupanda mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo wakazi wa mkoa huo wametakiwa kutambua kuwa maandamano hayo sio kelele za wahuni bali ni amani kwa ustawi wa Tanzania. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Moshi, katibu wa Chadema kanda ya Kaskazini Amani Golugwa amesema Watanzania wanaaminishwa kuwa maandamano hayo ni ya wahuni na wapige kelele na kwamba huko ni kuwakosea Watanzania wanaokabiliwa na hali ngumu za maisha.
Maandamano haya sio sherehe, maandamano haya sio jubilant picnic, hapana. Ni maandamano ambayo Watanzania wenye kero mbalimbali, Watanzania ambao wamechukizwa na mambo mbalimbali, Watanzania ambao wamezungumza na kuambia serikali mambo kwa muda mrefu, na serikali hii imekuwa kiziwi kabisa. Ni kama wameweka pamba masikioni, hawasikilizi, hawafanyi, hawatekelezi kile ambacho Watanzania wanakitaka. Kwa hivyo Watanzania hawa kwa makundi mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo, wakulima wakubwa kwa wadogo, wastaafu kuhusiana na kikokotoo, taasisi binafsi private sector, makundi mbalimbali, wafugaji kutoka maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na wengine nje ya mkoa wa Kilimanjaro wametujia na wamekuwa tayari kuunga mkono. Kwa hivyo ni maandamano yatakayojumlisha makundi mbalimbali. Kwa hivyo nirudie tena kutoa wito wa kualika Watanzania wote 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 ambao wana kero mbalimbali ikiwemo hali ya ugumu wa maisha, na hivyo maandamano haya yanaitaka serikali iwajibike, ichukue hatua katika kukwamua taifa hili kwenye mkwamo mkubwa unaoendelea sasa hivi wa ugumu wa maisha, uchumi ulioparaganyika.
Golugwa amesema jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limetoa ushirikiano mzuri ambapo njia zilizoruhusiwa ni tatu na mkutano wa hadhara utafanyika katika viwanja vya Mashujaa ambako viongozi wa Chadema watakuwepo.
Maandamano yetu ya Moshi mjini hapa yataongozwa na mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Mbowe, na yatakuwa na njia tatu. Yatakuwa na njia tatu. Tutaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hivyo kuanzia saa 2 asubuhi njia zote watakazopita waandamanaji zitakuwa ni njia maalum kwa ajili ya maandamano yetu. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka tutakapokwenda eneo la kuhitimisha maandamano yetu, kwa maana ya uwanja, ni uwanja wa Mashujaa. Uwanja wa Mashujaa ndipo mahali tutakapohitimisha maandamano yetu. Kwa hiyo toka asubuhi mpaka saa 12 njia tutakazozipita zitakuwa ni njia maalum kwa ajili ya waandamanaji. Na jeshi la polisi wameonyesha ushirikiano mzuri na wamejibu barua yetu, na tumekaa nao vikao. Viongozi wetu wa mkoa pamoja na wilaya walikaa vikao pamoja na jeshi la polisi na kukubaliana njia hizi. Kwa hivyo toka asubuhi mpaka jioni hizi njia zitakuwa ni za waandamanaji, na uwanja ambao nimeutaja, uwanja wa Mashujaa, ndipo mahali ambapo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe atahutubia wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wa Tanzania kwa ujumla.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ataongozana na Boniface Mwabukusi, Peter Msigwa, Godbless Lema, Raymond Mboya, John Heche na Jafari Michael pamoja na viongozi wengine wa ngazi za kijiji, kata na wilaya.
Tumejipanga kuanzia kwenye mitaa, na si tu kujipanga kuanzia kwenye mitaa, bali wananchi wanayatamani maandamano hayo, wakiamini kwamba ndiyo njia pekee ya wao sasa kuonekana na kupeleka kilio chao. Serikali hebu ikae isikilize vilio vya Watanzania. Itakapofika pointi Watanzania wakaona Chadema tumekuwa wapole kama alivyosema Mheshimiwa Katibu, maana yake wataandamana wenyewe. Hapo serikali mtatafuta Chadema iko wapi ya kutuliza watu.